Moja kati ya stori kubwa kabisa burudani kutoka Kenya 254 weekend iliyopita ni kuhusiana na msanii wa rap kutoka Kenya, namzungumzia PREZZO. Alianguka ghafla na kupoteza fahamu wakati wa uzinduzi wa reality TV show ya kwake Bahati ambayo inafahamika kwa jina la The Bahati's Empire, ambapo walinzi na wageni wengine walionekana wakipambana kumsaidia msanii huyo baada ya tukio hilo kutokea. Well and good, mshikaji yuko poa kwa sasa, na nilipata bahati ya kuzungumza na daktari anaitwa Christina Manda kuelezea juu ya hili, ipi ni sababu inayoweza kupelekea mtu akaanguka ghafla na kupoteza fahamu, lakini pia ataelezea nini ambacho watu wanatakiwa wasikifanye pale ambapo mtu atadondoka na kupoteza fahamu. Maana pamekuwa na scenario nyingi ambazo zinaelezewa pale ambapo mtu anaanguka na kupoteza fahamu. Watu wengine wanasema fanya hivi fanya hivi, so Dr. Christina Manda atatuweka sawa. Mimi naitwa Sadi TZ, mbewa maono ya mtaa, taya mtema wako nangu, mnasemaje?
Kupoteza fahamu kunaweza kukaletwa na sababu nyingi, sio moja, sio mbili, bali ni sababu nyingi. Cha kwanza, huenda alikuwa na maradhi yanayomsumbua lakini alikuwa bado hajayafahamu. Cha pili, huenda muda wa uzinduzi alipata mshtuko wa ghafla, maana kudondoka na kupoteza fahamu kunahusiana na kukosa oxygen supply kwenye ubongo. Kwa hiyo pale panapokosekana oxygen supply kwa zaidi ya sekunde 10 inasababisha mtu kudondoka ghafla na kupoteza fahamu. Kwa hiyo mshtuko pia unaweza ukawa ni moja ya sababu, na mshtuko ni mshtuko wa furaha au wa huzuni, zote mbili zinaweza zikaleta sababu hiyo. Nyingine ni magonjwa nyemelezi mengine ambayo yapo kwenye mwili wa mtu bila yeye kufahamu anakuwa anaumwa nini. Kwa hiyo inapokuwa hivyo imekuja ghafla, ni kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwenye mwili ambao yeye mwenyewe alikuwa bado hajafahamu.
Mfano magonjwa nyemelezi ambayo anaweza akampelekea mtu hali kama hii ni kama yapi ambayo unakuta mtu anamnyemelea na yeye hajajua?
Ndio, kuna pressure ambayo haijawa regulated vizuri. Kuna kuwa na saa nyingine unaweza kukuta mtu ana uvimbe mdogo au mkubwa kwenye ubongo. Saa nyingine unaweza ukakuta mtu ana infection kali. Zote hizo zinaweza zikaletea sababu mtu kupoteza fahamu na kudondoka.
Okay, sasa kuna scenario fulani hivi ambayo nimeiona kwenye tukio hili na mimi pia nishawahi kukutanaga nayo kwenye maeneo ya kawaida, ile unakuta watu akidondoka mtu anaambiwa msimnyanyue, msimguse, zile kwamba wamwekee sijui kitu mdomoni, sijui ulimi usije ukarudi nyuma na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Sasa unapopoteza fahamu, mara nyingi kila kitu kwenye, unajua ubongo ndo unao control vitu vingi kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo ubongo unapokuwa umeseize kidogo kwa muda, inaweza ikasababisha mtu vitu kama viungo kama ulimi kukosa uwezo wa kuweza kubaki sehemu yake, vitu kama yani vitu vingi vinakuwa vimekuwa very low regulated kwa muda huo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya ni wengi wanaodondoka saa nyingine huwa wanapata degedege ambayo inaweza ikasababisha yeye kuanza kung'ata vitu kung'atana mdomoni. Sasa unapomwekea kitu mdomoni unazuia ulimi usiumizwe, maana ulimi si ni nyama laini, na pia kuzuia ulimi usidondoke ukazuia njia ya hewa, maana njia ya hewa inapozuiwa inaweza ikasababisha kifo cha papo kwa hapo. Kwa hiyo ndio maana tunashauri awekewe kitu mdomoni ili ulimi usianguke. Hilo ni la kweli, lakini swala la kutokumnyanyua kwa kweli sijaona sababu yake rasmi kama daktari, maana lazima umnyanyue hapo alipo na kumfikisha eneo husika ili aweze kupata msaada. Kuna vitu vinaitwa myths, yani tunasema nini, watu wanaamini kitu fulani ambacho wamekuwa wakikiamini lakini kiuhalisia sio kweli. Maana unapomwacha hapo hapo atapataje msaada? Unatakiwa umnyanyue umfikishe sehemu sahihi. Labda kwenye kumweka ndo unatakiwa awe asiwe amekaa, unamnyanyua kichwa kidogo, unamweka, lakini lazima umnyanyue, maana sasa ukimwacha hapo hapo kama ni kitu cha kunani kitamdhuru zaidi. Ambacho hatushauri ni watu wanaowamwagia maji, wanaowaweka mchanga, vitu kama hivyo ndo tunakataza.
Kumbe kuna ya kuweka mchanga eh?
Wanasema unamwagia mchanga mdomoni, wengine wanampanguza nao miguuni, mchanga mbichi. Zipo watu wengi wanafanya vitu vyao ambavyo kiutabibu sisi hatujaona impact yake kwenye kumsaidia huyo mtu.
Ishara za nguvu kwake Dr. Christina Manda ametueleza kwa undani kabisa. Najua pia wewe una yako unatamani kuyazungumzia. Tupishe comment yako kwenye uwanja wa comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata matukio yetu kama haya. Mimi naitwa Sadi TZ, mbewa maono ya mtaa, taya mtema wako nangu, mnasemaje? Ai!
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.